Unaitwa nani?
Naitwa Maria John.
Maria John, mimi nina swali. Unafahamu nini maana ya kiburi cha uzima?
Kwa upande wa kiburi cha uzima ni kama kujiinua au kutopungukiwa kitu au kupungua kitu kinachoitwa unyenyekevu. Simeni kwenye vitu ambavyo unatakiwa ushuke, unaonyesha hali ya kwamba unaweza na hausumbuliwi na wala uogopi wala uteteleki. Inakuwa ni katika hali ya kutojinyenyekeza, it mean yani unakuwa na kiburi. Kiburi cha uzima pia ni pale unasema kila kitu naweza, mbinguni nitaingia, kila kitu, yani hivyo ni haijalishi matendo, haufikiri kuhusu amri za Mungu, haufikiri kuhusu Mungu, lakini unafikiria kuhusu wewe kwamba kila kitu naweza. Unaambiwa sifanye hiki, bana. Hivyo ndio inakuwa kwamba unakuwa na kiburi cha uzima, kwamba uzima ulionao hautendei kazi kama vile ambavyo Mungu anataka, lakini unaamini wewe unaweza kila kitu. Kuna faida kubwa katika kumjua Mungu. Ukimjua Mungu usimjue kwa sababu ya kuja kanisani na kuondoka na kutoa sadaka. Penda kumjua Mungu binafsi kama ambavyo Daudi alimjua Mungu binafsi akasema, hakika wema na fadhili zako nitazifuata. Aliona uzuri wa Mungu, alimtafuta Mungu kwanza, kutafuta kuangalia mali na vitu vingine. Tafute Mungu binafsi, utaona uzuri wa kanisani. Kaa ndani ya Yesu, kaa ndani ya Mungu ni raha sana. Hata kuomba utaona shida, maana Roho Mtakatifu hutusaidia. Kusoma utaona shida, maana Roho Mtakatifu hutuongoza. Na katika mambo yote hautaona shida, hata kama ukisema uchumi na nini, lakini amani ya moyo inakuwa ndani yako. Kwa hiyo kusali kuna faida kubwa sana, na kumtumikia Mungu na kumtegemea kuna faida sana kuliko kitu cha kawaida. Kama unaona hamna faida, huja be connected.